Katika maisha usipende kusikiza maneno ya watu. Be yourself. Anayekukatisha tamaa achana naye, 'cause Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo muweza wa kila jambo. Sababu akiamua liwe litakuwa, na asipoamua haliwezekani. Zingatia vitu vitano katika maisha. Cha kwanza, ibada. Cha pili, wazazi. Cha tatu, furaha yako. Cha nne, watu unaoweza kuwasaidia. Cha tano, heshima, pia na kusema neno samahani. And also, sometimes removing people out of your life, it makes a better rooming of welcoming others. Sometimes removing people out of your life, it makes a better rooming of welcoming others.